Ambapo familia moja katika mtaa wa Bamburi eneo la Kisauni kaunti ya Mombasa inawaomba wahisani kuwezesha kulipa bili ya hospitali ya mwanao ya shilingi milioni 2. Mtoto Natalia Wairimu alizaliwa miezi 3 kabla ya wakati wake kutimia na ikabidi alazwe hospitalini kwa muda mrefu ambapo gharama ya matibabu iliongezeka kwa kiasi kikubwa.
Natalia Wairimu mwenye umri wa miezi 8 amelala kwa amani mikononi mwa mamake. Natalia alizaliwa mwezi Disemba mwaka jana baada ya miezi 6 pekee tumboni mwa mamake. Lina Ng'ang'a anasema alikabiliwa na wakati mgumu wakati wa mimba yake, hususan baada ya kumpoteza mtoto wake wa kwanza. Lina anasema nusra ampoteze Natalia mnamo tarehe 26 mwezi Disemba mwaka jana.
I thank God venye nilikuwa na leo mtoto kumpata, at least nimemwona, nashukuru Mungu. Nipata usaidizi. Okay, nilizaa vizuri, nilizaa normal. Lakini mtoto wangu mali nilikuwa ni hiyo time huyu mtoto nilikuwa 50-50, sikujua kama nitampata. By then alikuwa amechoka, nilikuwa nimezunguka hizo hospitali zote. Sasa kufika panda nilipozaa, huyu mtoto alikuwa hayuko. Ilibidi wafanye resuscitation. Oh, alikaa more than 30 minutes ndo akaamka. But then alikuwa mdogo, 600 grams, nikiimagine venye itakuwa, but Mungu alinipatia nguvu, nikakaa naye.
Natalia alizaliwa akiwa na uzani wa gramu 600 pekee na akalazwa kwa muda mrefu kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kabla ya kuruhusiwa kuondoka hospitalini mnamo mwezi Machi mwaka huu.
Alipoamka akapelekwa ICU. ICU amekaa like tuseme 3 months, 3 weeks na some days, kwa sababu alikaa 24 days ICU. Ametoka vizuri, nashukuru Mungu.
Gharama ya matibabu ya Natalia ilifikia shilingi milioni 2, kiasi ambacho Lina hana namna ya kupata.
Lakini sasa ile nimeshindwa ni bill. Bill imekuwa kubwa sana, 2 million, of which hakuna hata pesa nimelipa. So nimekuwa na hiyo challenge ya pesa, sina pesa, mimi sina kazi, hakuna mtu mwenye ako sawa kwetu. Mamangu sina yani, sina mahali popote naweza toa hiyo pesa. Actually maisha yangu ni duni sana maana sina kazi.
Lina anasema babake Natalia alitoweka na anawajibika kuubeba mzigo wa gharama ya matibabu ya mwanawe peke yake.
Wakati baba mtoto alisikia hivyo, akakuja pale. Wakati aliona bill, alisema yeye hataweza, akaniacha hapo peke yangu. Mpaka leo nampigia simu simpati. It's so painful.
Familia hiyo sasa inawaomba wahisani kuwasaidia kulipa bili ya hospitali ya shilingi milioni 2.
Nilikuwa naomba wana Kenya wenzangu kama kuna mtu anaweza nisaidia tu, kwa sababu niko na hali ngumu. Nimepewa only few, nimepewa muda kidogo sana wa kulipa hiyo pesa. Kama nitakosa hiyo pesa itabidi tena niende kotini wa decide venye itakuwa, na amesema hawezi niachilia kama sijatoa hiyo pesa. It's either nitoe hiyo pesa yao ama niende nifungwe. Sijui itakuwaje na mtoto wangu bado ni mdogo.
Na nimejikuta mahali babaya na kwenda ile hospitali si mapenzi yangu. Mimi sijawahi tibiwa ile hospitali ama mtoto wangu, lakini nimeenda pale kwa shida. Kwa hivyo mimi naomba wahisani wanisaidie kwa ajili ya hiyo mbili, nione kusema kweli nimelipa hiyo mbili.
Msaada wa kifedha unaweza kutumwa kupitia nambari ya paybill 763766 au nambari ya Equity Till 732521 au nambari ya simu 0757130450. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.